Je, kwenye Biblia kuna mahali ambapo Biblia ilitoa amri ya kifo? Nitawapa mafungu mawili. Danieli sura ya 3 na fungu la 5 na la 6. Danieli sura ya 3 fungu la 5 na la 6 anasema, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuisujudia sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Lile fungu la 6 linasema mtu asiyeanguka atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Hiyo inasema ilikuwa ni sheria ya ulimwengu wote kusujudia sanamu. Hii ilikuwa sanamu halisi ya dhahabu. Lakini katika kitabu cha Ufunuo sanamu nyingine inayosimamishwa ni siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba ya juma. Na tumesoma kwamba itafanana hivyo hivyo. Twende katika kitabu cha Ufunuo. Twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na ni fungu moja la 15. Sikiliza anachosema. Anasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasio isujudu sanamu ya mnyama wafanye nini? Wafanye nini? Mjibu tu. Sasa swali ni hili, utakubali kusali Jumapili usife, au utakubali kusimama siku ya Sabato ufe? Leo utapokea habari njema kwamba pamoja na yote atakayofanyika, Mungu atageuza uteka wa wale watakaosimama. Kama aligeuza kwa Wayahudi na siku zilipangwa. Unajua, nilipokuwa nikisoma Bwana akanifunulia, nikaona tarehe ya siku ya kutangazwa kuuawa, amri ya kifo inapotolewa mpaka tarehe ya utekelezaji ni siku 335. Na nabii anasema hata hivyo hizo siku zitafupishwa, maana kama hazitafupishwa hakuna atakayesimama. Itakuwa ni muda mfupi, lakini ambao majanga yake ni makubwa. Danieli anasema haijakuwapo mfano wake tangu lilipoanza kuwapo taifa mpaka wakati huu. Wale Kwenye kitabu hiki ni sura ya 18. Ndipo hapo nataka tutembee pamoja kwa haraka, lakini tukijifunza ukweli ule ambao Bwana amefunulia nabii wake kuhusu wakati wa mwisho, wakati amri itakapotolewa. Anasema kanisa la masalio litaingizwa katika maonjo na dhiki kubwa. Wale wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu watakabiliwa na ghadhabu ya joka na majeshi yake. Shetani anawahesabu watu wote wa dunia hii kama raia zake. Ameyadhibiti makanisa yaliyoasi. Ndiyo maana kule kufanyika katika umoja wa makanisa tarehe 31 mwezi wa 10 2017 kwamba makanisa yote ya Waprotestanti wa Amerika walioasi wamerudi kwa mama yao Rumi ni jambo la muhimu. Anasema nabii ameshayadhibiti tayari, yako chini yako. Sasa anasema lakini hapa pana kundi dogo linalopinga mamlaka yake.